Tume ya Uchaguzi Zanzibar yakitaka chama cha ACT Wazalendo kinahakikisha kinakamilisha uthibitisho wa wadhamini wa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awapongeza viongozi na mashabiki wa Simba kwa mafanikio ya tamasha la klabu hiyo Simba Day, huku akiwatakia heri kuelekea msimu mpya wa kimashindano. Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Ni nyakati nyingine ambazo tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kutazama habari asubuhi hii. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Asubuhi Njema. Karibu ungane nasi, tutakuwa wote kukuangaza kwenye habari za kitaifa, bila kusahau kwenye upande wa habari za michezo na burudani, na kukupitisha nini hasa kimejiri kwenye magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo. Karibu. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imekitaka chama cha ACT Wazalendo kuhakikisha kinakamilisha uthibitisho wa wadhamini wa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Othman Masoud Othman. Tume imekitaka chama hicho kukamilisha taratibu hizo hadi kufikia leo saa 3 asubuhi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Mgombea huyo urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman aliwasili ofisi za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar majira ya saa 9 na dakika 45 jioni. Mara baada ya kuwasilisha fomu zake ofisi ya Tume ya Uchaguzi, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi anabainisha kasoro zilizojitokeza licha ya kuzipokea fomu hizo.
Na kwa mujibu wa zile fomu ni wadhamini kwamba kila mgombea awe na wadhamini 200 kwa kila mkoa, mikoa yote mitano ya Zanzibar, na wadhamini wale wawe ni walioandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura na wawe ni wanachama wa chama cha mgombea. Na mwongozo ambao tulitoa ili kuweza kuthibitisha kwamba wadhamini ni wanachama, lazima wawe na chama, amini wawe na kadi inayomtambulisha yeye kama ni mwanachama wa chama hicho. Sasa kwa upande wa ACT kulikuwa kuna baadhi ya wadhamini wa mgombea kwa mujibu wa kauli zao kwamba walikuwa ni wanachama lakini hawana kadi physical, kadi halisi. Tume iliamua kupokea fomu hizo na kuwapa muda mpaka saa 3, sababu sheria inaruhusu vile vile kama pale ambapo kuna mazingira yanaruhusu nyaraka yoyote ambayo itakiwa iambatanishwe haijaambatanishwa kumpa nafasi mgombea. Wao wameshakuja kuthibitisha.
Leo nisiseme chochote kuhusiana na hili, na kwa sababu chama baada ya kukamilisha hili tutatoa maelezo kwa urefu ili wananchi wafahamu wafaidike. Lakini cha kwanza hatua ilikuwa ni kupokewa kwa fomu zetu. Tumepokewa, kile kilichobakia tumeweka utaratibu namna ya kukamilisha.
Katika hatua nyingine, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Wananchi CUF Hamad Masudi ameenguliwa kwenye nafasi hiyo ya urais, kama mwenyekiti anafafanua sababu za kuenguliwa kwake.
Tatizo la CUF ni kwamba hata hiyo fomu ya wadhamini haijaja kabisa. Kwa hiyo zile fomu za mgombea hazijakamilika.
Zile fomu hata kama ni 80% zimewasilishwa, lakini sheria inasema ziwasilishwe zote. Na kwa maana hiyo kama fomu ambayo haijawasilishwa hapa uteuzi wake hauwezi kufanyika. Mimi sina pingamizi na hilo.
Wakati wa zoezi la urejeshaji wa fomu likikamilika, tayari fomu za wagombea zimewekwa wazi na zoezi linalosubiriwa kwa hamu ni uteuzi wa wagombea. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante sana mwanahabari Juma Kasim kutoka visiwani Zanzibar. Kwingineko ni kwamba jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM UWT wilaya ya Kigamboni imezindua operesheni maalum ya KM 67 inayokusudiwa kuifikia mitaa 67 iliyoko wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumwombea kura mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo hilo na madiwani, ili wananchi waweze kuwapigia kura ifikapo Oktoba 27. Utekelezaji wa zoezi hilo la kuwanadi wagombea wa nafasi ya rais, wabunge na madiwani ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ambazo zinaendelea kufanywa na viongozi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kunadi sera ya uchaguzi kwa kufuata mwongozo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ambapo ni cha mwaka 2025-2030. Akitoa taarifa kwa umma kuhusu uzinduzi wa operesheni hiyo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigamboni Lilian Wasira amesema jumuiya hiyo kwa kushirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanakusudia kuwafikia wananchi waliopo maeneo tofauti katika wilaya hiyo ili kufanikisha dhamira ya kuwachagua wagombea wao. Tupate nafasi ya kwenda kusikiliza na kuwatazama.
Leo baada ya uzinduzi wa operesheni hii tunakwenda mtaa kwa mtaa kwa kuanzia na huu wa Maweni. Tunakwenda kutafuta kura nyumba kwa nyumba.
Tunakwenda kuwaomba ndugu zetu wananchi wa Kigamboni waweze kutuunga mkono, kutuamini tena, kutupa miaka 5 tena ili tuweze kushika dola. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuwa jasiri, muongoza njia. Historia ya nchi hii inasema wazi hatukuwahi kuwa na rais mwanamke, uongo kweli? Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumpa kijiti, amefanya mambo makubwa kwenye taifa hili.
Tutapiga kampeni kadri Mungu atakavyotujalia. Amina. Hakuna kurudi nyuma. Tukiamka asubuhi, jambo la kwanza tunamshukuru Mungu tumeamshwa. Tunaweka maombi yetu, tunaweka dua, tunaingia mtaani, mtaa kwa mtaa, tunakwenda kwenye operesheni yetu kama inavyoitwa Kitimtimu mitaa 67 ya Kigamboni. Nimeona wamama hapa tuliambiwa Kitimtimu 67 tukawa tuna 6. Sisi wote ni wasomi. Hakuna mtu ambaye hajaenda shule hapa. Sisi ni wasomi. Hizo ni namba tu, yani wazungu wameamua kutuzungusha kidogo, lakini hiyo ni Kitimtimu 67.
Nimetoka Chadema, nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuendeleza juhudi, kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo Mama Samia anayafanya. Na nimhakikishie Mheshimiwa Mama Samia kwamba nitazunguka Kigamboni yote kuhakikisha anapigiwa kura za kutosha, kuhakikisha mbunge wa Kigamboni anashinda, Mheshimiwa Allan Sanga. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia, ametuletea mbunge ambaye anaweza kuendana na wananchi wa Kigamboni.
Haya, tukitoka Kigamboni tuelekee huko Lushoto ambapo wananchi wilayani Lushoto mkoani Tanga wamekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwa na ilani bora ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030 inayolenga kutatua changamoto za wananchi na kuwaletea maendeleo, hali ambayo imeleta matumaini kwa wananchi hao ambao wameahidi kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kupiga kura. Ernest Mbezi kutoka Lushoto, taarifa yake inafafanua zaidi.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Lushoto Profesa Riziki Shemdoe zilizofanyika kwenye kata ya Mlola, baadhi ya wananchi pamoja na wagombea wa udiwani kwenye kata mbalimbali wilayani humo wamesema
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan imejieleza wazi kwamba italeta maendeleo vijijini, na huku ndiko kwenyewe vijijini. Kwa hiyo katika kata zetu tuna kero kubwa sana ya maji. Chama cha Mapinduzi inaenda kutatua kero hizi, na vile kwenye kata zote ambazo tunazo kwa sasa pamoja na vijiji na vitongoji vitapata umeme ndani ya 2025 2030.
Mheshimiwa Samia Suluhu amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo hatuna budi ya kumpa kula nyingi mama yetu Samia Suluhu Hassan, na imani kwamba Mama Samia atapata kula za kutosha na Mheshimiwa Profesa Shemdoe atapata kula za kutosha. Kwa hiyo Mama Samia asiwe na wasiwasi. Kwa kata Ubili kula zitakuwa za kishindo.
Profesa Riziki Shemdoe ambaye ni mgombea pekee wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo hilo la Lushoto anataja baadhi ya barabara zilizowekwa kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2025-2030 kwa ajili ya utekelezaji.
Kuna ujenzi wa barabara zetu nyingi kwa kiwango cha changarawe na kuweka zege maeneo korofi. Wei Itange kabisa, Ngwelo Kigulunde Mlola, Mlola Makanya, tukiwa tunasubiri uwekwaji wa lami maeneo ya Mshangai, Kwekanga, Bombo, Kamgobole, yote haya yameingia kwenye ilani kwa maandishi.
Kwa sababu ya ubora na umadhubuti wa Profesa Shemdoe, vyama vya upinzani vimesalimu amri, vikasema kama ni Shemdoe sisi hatuweki wagombea. Shemdoe oye! Sasa kwa kuwa Shemdoe amepita bila kupingwa, lakini utaratibu wa mwaka huu ni lazima apigiwe kura.
Abuda namuonyesha spika, spika cheni hichi.
Kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Asante sana Ernest Mbezi. Tuelekee huko mkoani Mbeya. Chama kikuu cha ushirika wa zao la kakao Kieku katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kimefurahia kauli ya mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan iliyosema serikali itaunga mkono uanzishwaji wa kiwanda cha kusindika kakao, wakidai kuwa hatua hiyo itawanufaisha zaidi wakulima kwa kupata bei nzuri pamoja na ajira. Rosi Chapewa anatujuza zaidi.
Tunakwenda kuanzisha hizo kongani za viwanda na Mbeya nayo inakwenda kupata kongani hizo. Na kwa mnasaba huo, kule Kyela serikali itaunga jitihada za chama kikuu cha ushirika cha Kyela Za kuanzisha kiwanda cha kakao au kokoa kule Kyela, serikali tutaweka nguvu yetu.
Na hii ndiyo imeufurahisha uongozi wa chama kikuu cha ushirika wa zao la kakao KYECU pamoja na wakulima. Uongozi wa KYECU umeiambia Channel 10 kuwa hadi sasa wanazo fedha kiasi cha shilingi milioni 196 ambazo tayari wamekusanya kwenye tozo ya shilingi 50 ambayo inatozwa kwa kila kilo moja ya kakao ya mkulima inayouzwa, ikiwa ni maandalizi ya ujenzi wa kiwanda.
Fursa hii kumshukuru sana Rais. Sisi kama KYECU tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana na serikali ili kufanikisha ujenzi wa yuko kiwanda. Sisi tuko tamani zaidi tuwe na kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa na hizo mashine ambazo zinaweza zikachakata kokoa, kwanza kupeleka kwenye unga, lakini pia kupeleka kwenye kokoa bata.
Mapokeo yetu ni makubwa mno. Yaani kuna namna tunahisi hata kama bado hakijafanyika ila tunahisi kimeshafanyika. Maana ni kilio chetu cha muda mrefu.
Nimezungumza na baadhi ya wakulima wa kakao, wanasema hatua hiyo inaunga juhudi zao za ujenzi wa kiwanda na kwamba kufanya hivyo kutaongeza bei ya zao hilo na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia na taifa.
Kila mkulima atanufaika na zao lake kwa sababu tutapata ile pesa ambayo itatusaidia kukimu mahitaji, tofauti na saizi kwa sababu bei zinakuwa hazieleweki.
Tunanufaika kwa mambo mengi kwa sababu soko litakuwa vizuri.
Itakumbukwa kwamba hapo awali zao la kakao ni zao ambalo lilikuwa likiuzwa kiholela, lilikuwa likinunuliwa na wachuuzi maarufu njemke, lakini serikali kwa kuona umuhimu wa zao hili na namna kuweza kumwezesha mkulima ikaamua kuingiza zao hili katika mfumo wa ushirika, na ndipo zao hili likaweza kupanda bei, na hapo mwanzo liliuzwa kwa kilo shilingi 33,000. Kutoka hapa katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Kutoka Mbeya, ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imeanza utekelezaji wa sera ya uchumi buluu iliyozinduliwa mwaka 2024 ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Hayo yameelezwa na naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Abdallah Hassan Mitawi wakati wa uzinduzi wa kongamano la wadau wa uchumi wa buluu 2025 linaloendelea jijini Dar es Salaam, ambalo mjadala wake unahusu namna taifa linavyoweza kunufaika kupitia rasilimali zipatikanazo kwenye maji.
Tokea mwaka jana ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira imekuwa ikiratibu utekelezaji huo, na ndio maana mwaka huu rasmi tukapata instrument ama nguvu za kisheria kupitia utaratibu wa kisheria, na ndio maana leo hii kuna kaimu mkurugenzi wa idara ya uchumi wa buluu ambao yupo chini ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira.
Naye mkurugenzi wa miundombinu ya uchukuzi Wizara ya Uchukuzi Mhandisi Shomari Shomari akaeleza hatua zilizochukuliwa na wizara ili kufanikisha mipango na maendeleo ya uchumi wa buluu.
Serikali imeweza kufanya mambo mbalimbali ya kuimarisha shughuli za usafirishaji kwa kupitia bahari au kupitia usafiri wa majini. Mojawapo, imefanya uboreshaji mkubwa wa bandari mbalimbali nchini, ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, ikiwemo bandari ya Mtwara, ikiwemo bandari ya Tanga kwa upande wa baharini. Lakini pia serikali imefanya matengenezo na ujenzi wa bandari mbalimbali kwenye maziwa makuu, ikiwemo bandari za upande wa kwenye ziwa Victoria.
Na tumeona manufaa makubwa sana kwa maana ya kwamba wadau wameendelea kuongezeka, uelewa wa uchumi wa bluu katika nchi yetu umeendelea kuongezeka na tumeona mabadiliko mengi. Kwa hiyo ni ahadi yetu sisi DMI kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine na wadau wengine katika kukuza uchumi wa bluu nchini Tanzania, lakini pia kuendelea kuwa kinara katika uendelezaji wa shughuli hizi.
Salma Shabani, Channel.
Kwanza unaungana nasi, hii ni Channel 10 na hii ni Asubuhi Njema asubuhi ya leo. Matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Tanzania. Endelea kufurahia huko na kutuandikia pia arafa zako fupi, lakini kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana pale Instagram unatupata kama @Channel 10 Tanzania, ili hali kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X zamani Twitter kama @Channel 10 Tanzania. Kwenye ukurasa wangu binafsi pia unaweza ukaniandikia pia wa Juma Moisa. Karibu na tuendelee kutazama habari. Taasisi ya dini ya Twarika imeanza kampeni ya nchi nzima ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika mchakato wote wa uchaguzi mkuu kwa kuanza na mikutano ya kampeni kwa kusikiliza sera za wagombea na baadaye kupiga kura ifikapo Oktoba 29 ya mwaka huu. Mwanahabari wetu Novatus Makunga kutoka jijini Arusha, taarifa yake inafafanua zaidi.
Uhamasishaji huo unabainishwa na naibu katibu mkuu wa Twarika Sheikh Harun Hussein katika siku yake ya kwanza ya ziara kwenye msikiti wa Olorejesho uliopo kata Olmoti katika jiji la Arusha, ambapo amesisitiza umuhimu wa kupiga kura.
Tanzania yenye mikoa 32 karibia. Tatembea kote. Kauli yangu ya kwanza, nawaomba wanatwarika wote Tanzania ni amani, na yoyote anaokufa akipigania amani yake ni jambo la msingi sana. Tawaambia ukweli, Tanzania tunahitaji amani, lakini tawakumbusha tarehe 29 ni muhimu kwenda kupiga kura.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana Taifa wa Twarika Sheikh Juma Maulidi ameeleza wao kama viongozi watahimiza kuimarisha mshikamano wa jamii kwa kushiriki uchaguzi kwa amani.
Swala zima tunalolitilia mkazo ni amani ya nchi yetu, hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawahusia tudili na amani na tuweze kuisimamisha amani ya nchi yetu. Tusiadaike na wale ambao wanataka kuivunja amani ya nchi kwa kuweza kutafuta vigezo kuonekana kwamba sehemu fulani wanavunja amani ya nchi.
Nao waumini mbalimbali wamesisitiza zaidi uchaguzi wa amani, huku wakibainisha kwamba athari ya kutoweka kwa amani ni kubwa zaidi kwa wanawake na watoto.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika uchaguzi huu unaokuja, maana amani ikitoweka tunaoteseka ni watoto na kina mama, na watu tujitokeze kwa wingi katika uchaguzi huu wa mwaka huu.
Wapo ambao wanaweza wakapanda ndege wakaishia zao Belgiji, Uturuki, Kanada, wenyewe wana uwezo. Na kuna baadhi ya viongozi wengine wenyewe watoto wao hawapo hapa nchini, wanasomea nje huko. Mimi na wewe ambao watoto wetu wako hapa, amani ikivurugika tutakwenda wapi?
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Arusha tuelekee Pemba ambapo ujenzi wa vituo vya afya na hospitali visiwani Zanzibar ni moja ya mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya kumaliza vifo vya mama na watoto vinavyojitokeza wakati na baada ya kujifungua. Masanja Mabula ndio shuhuda wa taarifa hiyo.
Akizungumza na wananchi wa jimbo la Mtambwe akiwa katika ziara zake za kusikiliza kero za wananchi, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu ameahidi kulipatia ufumbuzi changamoto la ukosefu wa daktari katika kituo cha afya cha Kisiwani.
Tunamwita mganga mkuu wa wilaya aje afanye utaratibu kusogeza huduma kwa wananchi. Akina mama wanapotaka kujifungua hawajui saa ngapi watajifungua. Huduma hizi zikiwa karibu zitaweza kusaidia kuondosha vifo vya mama na mtoto. Nitalisimamia, nitakwenda kulifanyia kazi.
Awali wananchi wa jimbo la Mtambwe wameiomba serikali ya mkoa kuwapatia daktari wa huduma za mama na mtoto katika kituo cha afya Kisiwani ili kuwapunguzia adha na usumbufu wa kufuata huduma hiyo umbali mrefu.
Wananchi tujitolea kujenga kituo cha afya, na wenzetu wazungu walikuja kutusaidia, na ni kituo kikubwa lenye kila hadhi. Na pale tulisema basi tukubaliwe akina mama wajifungulie pale, wasende Mzambarauni au Wete au Micheweni.
Kutana na katibu mkuu Wizara ya Elimu, tukamweleza changamoto zetu, na yeye mwenyewe akasema kwamba nileteni uthibitisho wote ambao kwamba nyie munao. Tukampelekea barua za mahakama ambayo kwamba iliamuru wanafunzi warudishwe maskulini.
Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mohamed Nasoro Salim akatumia fursa hiyo kuwataka wazazi kutowashirikisha wanafunzi na masuala ya kisiasa.
Watoto na elimu yao, tusiingieni hapa. Sizungumzi na watoto, nazungumza na mawalii. Tusijaribu tena swala lile, siasa zetu, jiografia zetu, mambo yetu, mashaka yetu, ikhtilafu zetu, farka zetu, ziwe za kidini, ziwe za kidunia. Watoto wasihusishwe.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante Masanja Mabura na taarifa yake inatupeleka moja kwa moja kuziangaza habari za michezo asubuhi hii, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza viongozi, wachezaji na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwa maandalizi waliyofanya kuelekea msimu mpya wa mashindano, ikiwemo usajili wa wachezaji na maadhimisho ya wiki ya Simba yaliyohitimishwa jana Septemba 10 kwa tamasha la Simba Day lililofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Samia ametoa pongezi hizo alipozungumza kwa njia ya simu na mashabiki wa klabu ya Simba waliohudhuria tamasha la Simba, ambapo pia ameitakia heri klabu hiyo kuelekea msimu mpya wa mashindano ya kitaifa ngazi ya klabu na kimataifa ngazi ya klabu. Klabu ya soka ya Simba imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuhitimisha maadhimisho ya wiki ya klabu ya Simba ya kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano ya kitaifa na kimataifa ngazi ya klabu. Magoli ya Simba kwenye mechi hiyo yamepatikana kupitia kwa mlinzi Abdul Aziz Hamza aliyefunga bao lake katika kipindi cha kwanza na goli la pili likipatikana mapema katika kipindi hicho cha pili likifungwa na nyota Steven Desse Mukwala. Mechi hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kupima uwezo wa kikosi kipya cha Simba ambacho pia kimetambulisha nyota kimetambulishwa mbele ya mashabiki kabla ya kuanza kwa mechi ambayo pia iliambatana na burudani mbalimbali ambazo wanasimba wamefurahia siku ya jana. Naam, asante sana, na ndio tamati ya habari za leo hapa kutoka asubuhi hii njema. Mimi naitwa Juma Mohamed. Tukae tayari tutakuja kutazama yale ambayo yaliyochomoza kunako magazeti mbalimbali. Endelea kutazama na kufuatilia.